Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Nataka nishukuru Bwana kwanza kwa uongozi kunipa nafasi kuweza kusimama mbele yenu. Si jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nashukuru Baba Askofu pamoja na mchungaji kuniruhusu kusimama kwa madhabahu haya. Nasema ya kwamba Bwana awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Mwatuva, ninahudumu na Gospel Revival Center maeneo ya kule Mkongani. Nimeoa, mke wangu amekuwa hapa, Bwana akanibariki na watoto wanne, na namshukuru Bwana kwa ajili ya hiyo ambayo amenibariki nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetamani siku nyingi niweze kufika nyumbani. Kwa kweli hapa ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifika hapa wakati mmoja kitambo kiasi, tulitoka na hii barabara, tulikuwa na gari yetu na tukaweka gari hapa, tukaingia, tukawa na mkutano, halafu tukatoka, na nikawa nimesahau jinsi hizo njia za kufika hapa.
Hata ulikuwa hujaoa.
Nilikuwa nimeoa.
Ulikuwa umeoa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo nashukuru kwa sababu ya kufika tena nyumbani. Kwa kweli, kwa ushuhuda tu kifupi, alafu niingie katika neno. Mimi natoka maeneo ya kule Mkongani. Askofu Bishop wetu akaja kule na akahubiri injili kule maeneo ya Mkongani, na tulikuwa pale na babangu akatoa kiwanja kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na baba akatupimia kanisa pale, na alipomaliza kutupimia hiyo kanisa, tukatarajia ya kwamba kuna mambo zaidi atafanya, lakini yeye akaingia. Nakumbuka alikuwa na pick up, akaingia kwa gari yake na akasema Mungu atawasaidia. Na sisi tukakaa pale kwenye mwembe tukingojea baba arudi, lakini baba hakurudi. Na tukakumbuka ya kwamba neno alilotuachia ni kwamba Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakutuachia fedha, lakini alituachia Mungu, na akatuambia ya kwamba wanangu, Mungu atawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tukakaa pale, ilikuwa ni 99, na akatuacha pale, tukakaa pale. Tulipoona muda unaenda, tukaanza kuchanga polepole na tukajenga yale maono aliyokuwa ameweka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi kutoka hapo hakuweza kufika. Mwezi uliopita akaja, akaona gari kwa hapo nje na akasema nimekuja kuona kazi ile ambayo nimeiacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla hajaongea akasema mwanzo kuku ategezwa. Akamwambia baba, tuko nyumbani, kuku hata mbuzi utakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Akashughulika akasema ya kwamba nimekuja kuona kazi ile ambayo nilianzisha. Tukamwambia baba, tulisimama na yule Mungu uliyetuachia ndiye ni Mungu ambaye ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukajenga kanisa, tukaweka vizuri, tukaweka viti, tukaweka vyombo na tunaendelea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yule Mungu ambaye aliyetuachia wakati ule ndiye Mungu ambaye tulimtegemea na ndiye Mungu ambaye alitubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiye Mungu ambaye mchana wa leo naenda kuongea habari zake katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa muda wote fanya mahesabu yako 99 hadi akaja juzi kuja kuona kazi ametuacha nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru Reverend Jeremia akaja na akaja akatutia moyo na tukamwambia siku moja tutakuja kujua nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo nimefika nyumbani. Nashukuru nimekuja kuwaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kazi ya mikono ya Baba aliyoianzisha kule na tunaendelea. Wakati huu tuna makanisa 8 na yanaendelea vizuri kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda makanisa mawili ndio bado hatujajenga like permanent, lakini mengine yote tumejenga permanent na tunaendelea kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nishukuru kwa hilo ambalo tuliloachiwa. Naamini kama angetuachia pesa angekuja kukuta ni vita vinaendelea, lakini kwa sababu alituachia Mungu na akasema Mungu atatusaidia, Mungu ametusaidia. Juzi akaja tena tukawa na kongamano la wiki siku 4 na akaja kuwa nasi na tukabarikiwa pamoja, na akatuambia mje mjue nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu yule Mungu aliyetuachia ni Mungu ambaye alitusaidia, na ndiye Mungu ambaye mchana wa leo nataka nikaongee habari zake kwa madhabahu haya. Nataka kufungua Biblia yako kitabu cha Ufunuo. Sina muda mwingi wa kukaa mahali hapa. Ufunuo mlango wa 3, na nataka tukaanze ule mstari tu wa 11. Biblia inasema ya kwamba naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo maneno mchana wa leo nataka tukaweze kuyaangalia kwa madhabahu haya mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba naja upesi, shika sana kile ulicho nacho, ili asije mtu akaitwaa hiyo taji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya Yohana aliyaandika kwa ajili ya kanisa, wakati ambapo kanisa lilikuwa likipitia kipindi kigumu cha mateso, wakati kanisa lilipokuwa likipitia kipindi cha mateso. Haleluya! Wengi wakateswa, wengi wakahangaishwa kwa sababu ya injili hii ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikalazimu Yohana aandike waraka huu ili kulitia moyo kanisa ya kwamba liendelee kubaki katika tumaini la kumngojea Bwana. Haleluya! Na mengi yakanenwa, lakini yale Yohana aliyoyaongea ambayo mchana wa leo nataka tukaweze kuyaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la kiunabii ambalo Bwana alilinena kwa Yohana mtumishi wake, ya kwamba baada ya mateso ambayo wana wa Israeli wanayapitia, baada ya shida ambayo kanisa linapitia, Yesu anawaambia ya kwamba shika sana ulicho nacho, ili asije mtu akakutoa katika ile ahadi Bwana aliyoiweka mbele yako. Haleluya! Mara nyingi mateso, mara nyingi taabu zinaweza zikafika kiwango cha Yesu asifiwe sana. Sana badala ya kushika sana tulicho nacho, watu wamefika kiwango, kanisa limefika kiwango linaachilia kile ambacho Bwana amewekea mbele yao. Haleluya! Badala ya kuendelea kukamata, badala ya kuendelea kuthamini kile ambacho kina ahadi mbele yetu, watu wamefika kiwango hawana wakati na kile ambacho Bwana amekiahidi mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Mchana wa leo kanisa, nataka niongee maneno haya ya kwamba Bwana ametuita na kusudi na malengo, na mbele yetu ana ahadi iliyo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, shika sana ulicho nacho. Mwambie shika sana ulicho nacho, maana Bwana ana ahadi mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuna mambo yanaweza yakakutoa katika ahadi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yanaweza yakakutoa katika mpango wa Mungu mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia mchana wa leo ndio inaendelea kutupeleka tuwe katika kung'ang'ana kuenda mbele, maana mbele yetu kuna ahadi Bwana ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya! Maana mbele yako kuna ahadi Bwana aliyokuwekea. Kwa hivyo lazima usimame, ushike kile ambacho Bwana amekupatia. Haleluya. Turudi pale mstari wa 10. Shika sana, mwambie mwenzako, shika sana ulicho nacho ambacho Bwana amekupa. Wakati Mungu anatuahidi tushike sana, wanadamu waachilia. Wakati Mungu anapoongea habari ya tukamate tulichopewa, tulichopata, wanadamu wanaishia wanapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini maisha yako ya kumkubali Bwana Yesu, mbele yako kuna ahadi. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaendelea kutuweka katika hali ya kwamba tuendelee kubaki katika tumaini, tuendelee kushika kile ambacho Bwana ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujia ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya maagano ambayo Bwana anayaongea na mtumishi wake, ya kwamba kwa sababu maisha yako umeamua kubaki kunitumikia, na mimi Mungu nami nitaendelea kubaki nikiweka agano langu la ulinzi kati ya wale ambao wamejitoa kwa ajili ya uharibifu wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Bwana anaweka ahadi mbele yako, anatarajia aone maisha yako yameendelea, unaendelea kubaki katika tumaini, unaendelea kuzuia kile ambacho Bwana amekiweka mbele yako.
Nitakulinda na mikono ya waharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati Bwana anaahidi mema juu ya maisha yetu, ni sisi kama kanisa tuzidi kusogea kwa Bwana, tuzidi kujikabidhi kwa Bwana, tuzidi kukaribia madhabahu ya Bwana, ili Bwana aachilie ile ahadi ambayo ameongea katika maisha yetu. Lakini imefika kiwango kanisa wanaendelea kupotea. Bwana anasema linda sana ulicho nacho. Watu wanaendelea kupotea kwa vichochoro, watu wanaendelea kupotea kwa masoko. Bwana anaahidi linda kile ulicho nacho. Haleluya, haleluya. Wapendwa, mchana wa leo, maisha yetu ya wokovu ni maisha ambayo yamejawa ahadi tele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo maisha yetu ni maisha ambayo yamejawa ahadi tele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama tutasimama na tuyaangalie yaliyonenwa na Bwana, hakika maisha yetu itakuwa na maana mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha tumefikia kanisa ni maisha ya kushika kile tulichopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maisha ya kushika kile ambacho Bwana ametupatia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shughuli nyingi tulizonazo za kila siku huenda ikafika kiwango cha kupoteza ahadi ya Bwana katika maisha yetu. Lakini mchana wa leo naongea kama Yohana aliyonena ya kwamba shika sana ulicho nacho. Nimekuja kukwambia kwamba endelea kushika sana ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kukamata kile ambacho Bwana amekiweka mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba alituachia Mungu na akasema Mungu atawasaidia. Haleluya. Kama tungekaa katika akili na mawazo ya kibinadamu, hangekuja kuona kanisa likiendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tulisimama na ahadi tukiamini ya kwamba Bwana atatusaidia, na tukaendelea kukamata kile tulichopewa na Bwana, na tulipozidi kukamata, hakika Mungu ametusaidia na amekuwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko mashambani, lakini ukija kule utajua hatuko mashambani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Mungu ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu hufika mahali mioyo ikachoka na wakaachilia kile ambacho Bwana amewekea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu hufika mahali dhiki zikawa nyingi, kama wakati ule dhiki zilipopamba, lakini Yohana analiambia kanisa, shikeni sana mlicho nacho. Wanaburutwa, anawaambia shikeni sana. Wanatukanwa, anawaambia shikeni sana. Na leo Bwana anaendelea kutuambia kwamba tushike sana tulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji ambayo Bwana ameweka mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna mengi ya kushika katika dunia, lakini Biblia imetuambia kwamba kuna kitu ambacho Bwana amekuwekea mbele yako na ni cha muhimu, na ni ushike kikusaidie ukapate ile ahadi iliyo mbele yako. Bwana akubariki sana. Tena tukasimama.
Nataka tuende mbele za Bwana kwa dakika mbili. Changamoto huwa nyingi katika maisha. Wanadamu hufika kiwango cha kukata matumaini katika maisha yao, lakini neno la Mungu limekuja kwetu mchana wa leo ya kwamba Mungu anayaangalia maisha yako. Umeangalia zile hali ambazo unazipitia, umefika kiwango cha kukata tamaa, umefika kiwango cha kukosa matumaini, lakini Bwana mchana wa leo anatuambia tushike sana tulicho nacho. Tumwambie Bwana, tunazidi kusogea mbele zako. Tumwambie Bwana, tunazidi kujipeana kwako. Changamoto ni nyingi, lakini Bwana tunazidi kuja mbele zako, maana mbele yako Baba kuna ahadi. Maana mbele yako Baba kuna ahadi. Tunazidi kujipeana kwako, maana mbele yako Baba kuna ahadi. Mwambie Bwana na cha kwako mchana wa leo, mbele yako kuna ahadi. Naitamani hiyo ahadi maishani mwangu. Shika ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji. Unapochezea maisha ya wokovu, taji yako itachukuliwa. Mchana wa leo ni mchana wa kumwambia Bwana ya kwamba naendelea kubaki katika tumaini, naendelea kubaki katika ahadi yako Jehova. Nataka tuende mbele za Bwana. Kama kuna waimbaji ni vizuri tuabudu Bwana pamoja na tumwamini Bwana. Nataka tuende mbele za Bwana kanisa. Dunia haina huruma na wewe, lakini Bwana ana huruma na wewe. Mwambie Bwana, Baba, tunazidi kujiana kwako. Kwako ndio kwenye usalama. Kwako Baba kuna ahadi. Kwako Baba kuna tumaini. Nimetambua dunia haina tumaini. Nimetambua wanadamu hawana huruma, lakini Baba, niko mbele zako. Nabaki katika tumaini ili nisije nikaikosa ile ahadi. Yes. Nataka tuende mbele za Bwana. Najitoa kama dhabihu, najitoa, najitoa kama dhabihu, mimi najitoa Baba, najitoa kama dhabihu.
Nani Bwana aliye kama wewe Kristo? Ni nani Jehova aliye kama wewe? Baba, mbele yetu una ahadi na sisi Jehova. Naliweka kanisa lako mikononi. Baba, tusaidie Jehova, ili ile ahadi iliyowekwa mbele yetu Baba, tusifike hata mmoja anaikosa. Simama na kanisa lako, tusaidie Bwana, tutie nguvu Jehova, tukauone wema wako. Hatuwezi Bwana bila wewe. Tusaidie, tutie nguvu, tukauone wema wako. Asante Bwana, maana ni mwema, maana ni mwema. Thank you Jesus. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakuheshimu, ninakuabudu. Bwana, wewe ni msaada wa maisha yetu. Baba, mbele yetu umetuwekea ahadi, lakini duniani Bwana kuna mateso mengi. Baba, duniani kuna mambo mengi. Baba, tunaomba msaada wako. Tunaomba Baba uendelee kutubeba ili ile ahadi iliyo mbele yetu, ili ile taji iliyo mbele yetu Baba isiondolewe. Baba, isiondolewe mbele yetu, hata mmoja asiondolewe. Baba, tusaidie, tuzidi kubaki katika utumifu wako. Kwa jina la Yesu Baba tumeomba.
Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Pastor. Mpeni salamu kipindi kile mko ndani, waambieni watu wa Mkongani. Bwana awabariki sana. Karibuni pia nyumbani.